Wa kuvuka ule mto Yordani, hofu yangu fariji, nione uso wako. Nyimbo shangwe, nyimbo shangwe, nitaimba daima, nitaimba daima.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa ulinzi wako na ukuu wako mwema, umekuwa pamoja nasi tangia tulipoonana hapa, tulipoondoka hapa jana hadi masaa hayo, kutuongoza umefikisha kanisani. Jina lako litukuzwe. Tunajikabidhi mikononi mwako sasa tunapohitaji kuendelea na kipindi hiki. Baba, kapate kuwa kiongozi wetu na mlinzi wetu wa pekee. Tusaidie kuelewa na tufanye kuishi kwayo. Ndio ombi letu tukiamini kwa jina la Yesu. Amen.
E Bwana, umenichunguza na kunijua wewe, wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. E Bwana, umenichunguza na kunijua wewe, wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Hakuna neno jema ulimini mwangu usilolijua. Nifunike kwa damu yako na unirehemu. Hakuna neno jema ulimini mwangu usilolijua. Nifunike kwa damu yako na unirehemu. Umenifahamu wazo tokea mbali, umelipepeta kwenda na kulala kwangu. Umenifahamu wazo tokea mbali, umelipepeta kwenda na kulala kwangu. Hakuna neno jema ulimini mwangu usilolijua. Nifunike kwa damu yako na unirehemu. Hakuna neno jema ulimini mwangu usilolijua. Nifunike kwa damu yako na unirehemu. Hakuna neno jema ulimini mwangu usilolijua. Nifunike kwa damu yako na unirehemu.
Na leo tuna somo lingine zuri tena. Zuri. Zuri. Na mzee wa kanisa alisema mpaka tuunde kamati ya kusema amina. Tuna somo lingine zuri. Bwana atupewe sifa. Jana wapendwa, tulijifunza somo lilikuwa nikisema kuweka wakfu na ukumbusho. Tuliona Bwana anapotuhitaji, akituita na akitutendea mambo makubwa kwa namna ambayo sio ya kibinadamu, tunapaswa kumwabudu, tunapaswa kumjengea madhabahu, tunapaswa kuweka ukumbusho, kumbukumbu kwa ajili ya kukumbuka tendo jema alilofanyia nani? Bwana. Na tukapeana kazi kwamba nenda ukakumbuke. Utakapokumbuka utakumbuka na utakuwa tayari kumjengea Bwana madhabahu. Haleluya.
Amen.
Utamjengea Bwana ya, tuna madhabahu yanayojengwa majumbani kwetu na tuna madhabahu tunayojenga kama makanisa. Na tulitoa mfano jana kwamba mpaka mmefika hapa leo mlipo, kuna wapendwa walianza kujenga kanisa, hata tukiacha Igoma, watu walianzia Mabatini, wakatembea, wakasogea Buzuruga, wakasogea wapi hapo mbele Nyakato, wakafika wapi National. National ni kadogo kadogo hivi. Haya, twende pale pakubwa Igoma, baba yao. Sisi na nyinyi mmetokea huko. Kuna wengine walijenga hekalu Igoma. Haleluya. Baada ya muda Bwana akawaagiza, tokeni hapa. Hivi mnafikiri kuagizwa mpaka uletewe kama ilivyotokea kwa Ibrahimu? Saa zingine unaagizwa kwa namna nyepesi, nzuri, laini kabisa. Rafiki yako mmoja anakuja anakwambia, bro, kuna kiwanja kinapatikana kule Bukaga, Bokagi Bagosha. Kuna kiwanja kinapatikana Bokagi Bagosha na Bokagi Bakima. Haleluya. Hapo naambia kina bei gani? Kizuri. Alafu ngoja tu tukakione. Unapokuja kukiona unakipenda, unaanza kuweka alama hapo, madhabahu ya nyumbani kwako. Mwisho wa siku utaona Igoma ni mbali kwenda kusali, Kishiri ni mbali kwenda kusali. Utaamua kusali karibu na hapo ulipojenga madhabahu yako ya wapi?
Nyumbani.
Ya nyumbani. Kwa sababu Ibrahimu alipoweka hema lake na watu wake, ndipo alipoweka na nini? Na madhabahu. Na kwa hivyo tuondoe ile habari ya unaishi Bukaga, unaenda kusali Nyegezi. Eti kisa una gari. Eti kisa una hela. Eti kisa huko ni pashamba. Eti kisa wapi ni pajanja. Hata Nyegezi wakienda Amerika ni washamba. Nao Amerika wakienda mbinguni, wao wa Amerika wanaojifanya ni wajanja wakienda mbinguni, yaani ni waovyo, hawawezi chochote. Sasa ukianza kumgrade mtu utajifika na wewe mwisho unagrediwa. Haleluya. Sasa ulipoweka madhabahu yako ya familia, hapo weka madhabahu ya nani?
Come on.
Ya Bwana. Na Mungu awabariki katika hilo.
Amen.
Naona watu mna nafasi ambayo ingewaruhusu kwenda kusali mbali, lakini mnafahamu hiki, ndio maana mnasali hapa. Lakini bado tuna jukumu la kujenga madhabahu na kuweka ukumbusho kwa ajili ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Panga kufanya kitu. Panga kufanya, usikose. Kuna mibaraka huwa zinakuja tu. Kuna mibaraka huwa zinafanya nini? Yaani unaweza ukawa umeugua mwaka mzima, umetumia hela nyingi kutibiwa, kumbe Bwana anasubiri tu ulete shilingi 50,000 katika jengo lake, alafu akupumzishe na ugonjwa wako. Haleluya.
Amen.
Hilo lilikuwa ni somo la jana. Leo tuna somo zuri. Somo linasema jioni na asubuhi. Asubuhi na jioni. Amina, jioni njema. Asubuhi na jioni.
Na jioni.
Somo linasema kurejea madhabahuni, mahadhi ya maisha au maonjo ya maisha. Rhythm kama hawa wanavyotupigia hapa, hao waimbaji wazuri wanavyoimba vizuri, rhythm zao hizo. Sasa maonjo, mahadhi ya maisha. Ndipo nakuja kwenye asubuhi na jioni.
Jioni.
Tuombe. Baba yetu, Muumba wa mbingu na nchi, tunakukaribisha mahali hapa tulipo, uwe katikati yetu. Tunakuomba ututakase damu yako iliyomwagika pale msalabani, tuweze kufaa Kristo kwa ajili ya ufalme wako unaokuja, tuweze kufaa kwa ajili ya neno lako, ili uwe katikati yetu, utufundishe tuweze kuyaishi ambayo tunajifunza, na hatimaye tufae kwa ajili ya ufalme wako unaokuja. Bariki kila mmoja wetu aliyoko hapa na wanaokuja njiani. Baba, tuweze kujifunza pamoja. Naomba kwa jina la Yesu Bwana Mwokozi wetu, amina.
Amen.
Asubuhi na jioni. Msomaji wetu kwa muda huu mnamtawaza, anaitwa Lili, walisema Lili nani? Ile ya kwanza sura ya 23 mstari wa 30. Karibu. Mambo ya Nyakati ile ya kwanza sura ya 23 mstari wa 30.
Nao wasimame kila asubuhi kushukuru na kusifu na kumsifu Bwana, na jioni vivyo hivyo.
Amina. Sasa wewe ifanye hivi, nao wasimame kila asubuhi na jioni. Twende pamoja. Nao wasimame
Nao wasimame
kila asubuhi na jioni
kila asubuhi na jioni
kumshukuru na kumsifu Bwana.
kumshukuru na kumsifu Bwana.
Haleluya.
Amen.
Tusomee kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 8. Kutoka 25:8.
Inasema hivi: nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao.
Karibu. Amina. Mtakatifu ni nani? Ni Mungu wa mbinguni, ili akae katikati yetu. Na tumesema madhabahu tunayokuwa nayo majumbani, kanisani kwa sasa yanawakilisha patakatifu na mahali pa kupatenga rasmi kwa ajili ya Bwana na kwa ajili yetu pia. Haleluya. Na kwa hivyo anakuwepo katikati yetu. Kutoka 29 38 39.
Kutoka 29
Kutoka 29 38 39.
inasema hivi: basi sadaka utakazozitoa juu ya madhabahu ni hizi: wanakondoo wa mwaka mmoja wawili, siku baada ya siku daima.
Karibu.
Mwanakondoo mmoja utamchinja asubuhi na mwanakondoo wa pili utamchinja jioni. Mwisho wa kunukuu.
Amina sana. Na ninashukuru nimekumbuka sasa unaweza ukakaa pale. Tumpe amina msomaji. Amina. Bwana anaagiza wana wa Israeli. Wao walikuwa na maagizo mengi ambayo leo wengi tusingeyaweza. Haleluya. Sikiliza, Kutoka 29 38 39, Bwana anataka Wanakondoo wangapi? Wawili. Mmoja sadaka ya asubuhi, mwingine sadaka ya jioni. Mzee Sylvester, unafikiri kondoo mzuri sasa hivi ambaye anastahili kutoa sadaka kwa moyo mkunjufu kwamba unasamehewa dhambi kwa Bwana anaweza akawa na shilingi ngapi? Na nusu hapa mjini. Sikiliza, 100,000 na hiyo ni ya asubuhi. Umeelewa? Hiyo ni na jioni 100,000 na jumla kwa siku. Kama ungeweza nyosha mkono. Kumbuka asubuhi ulifanya dhambi. Kumbuka na jana ulifanya hata sasa hivi inawezekana ufanya dhambi. Sasa zote hizi tungekuwa tukizifanya, lakini pia hatutoi kwa sababu tumefanya dhambi tu. Haleluya. Sura ya kwanza mstari wa 5. Wilhelmina, unaweza kusoma hapo hapo. Hii maiki tembee tu pale mkute. Mpe tu mwingine, mpe tu mwingine hapo.
Sura ya kwanza mstari wa 5.
Ndio.
Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Mwisho wa kunukuu.
Wamefanya, ana uhakika. Je, wamefanya dhambi? Angefanya dhambi angesema wanangu wamefanya. Lakini sasa anasema yawezekana. Wanangu wametenda, na ili watakasike sharti tutoe sadaka mbele za nani? Kwa hivyo sio lazima mpendwa uwe umetenda dhambi. Ilikuwa ni desturi ya huyu mpendwa, asubuhi na ndivyo alivyofanya Ayubu.
Sure.
Sasa fikiria 300,000 kwa siku, tusingeweza. Na kwa sababu tusingeweza, ndipo inamgharimu Mungu mwenyewe kuja kujitoa ili kutuondolea hiyo gharama, halafu sisi tubaki huru kutumia upendo wake wa pekee na nafasi hiyo kumtumikia. Haleluya.
Amen.
Tujitoe kuwa wakfu sisi wenyewe, halafu tufanye kazi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Bwana. Mpendwa, Mama White anasema hivi: kadiri makuhani walivyoingia patakatifu kila asubuhi na jioni, wakati wa kufukiza kafara ya kila siku ilikuwa tayari kutolewa kwenye madhabahu katika ua wa ndani. Huu ulikuwa wakati wa shauku kubwa kwa waabudu waliokusanyika katika hekalu. Kabla ya kuingia katika uwepo wa Mungu kupitia utumishi wa makuhani, walipaswa kujihusisha katika kuchunguza mioyo yao kwa dhati na kuungama dhambi. Waliungana katika ombi la kimya, nyuso zao zikielekea katika patakatifu. Hivyo maombi yao yalipanda kwa wingu la uvumba, wakati imani yao ikishikilia kustahili kwa Mwokozi, akibainishwa na kafara ya upatanisho. Saa zilizochaguliwa kwa ajili ya kafara ya asubuhi na jioni zilizochaguliwa kwa ajili ya kafara ya asubuhi na jioni zilitambulika kama saa takatifu. Na ndiyo maana Tunamuona Mwebrania mmoja akiwa ameenda ugenini Babeli, utumwani. Inapofika ule muda wakiwa kule kwao, ule ule muda anaenda nyumbani, anafanya nini? Ibada. Sasa sisi leo tuna ibada na muda ambao haueleweki. Madhabahu ni ya kwetu, majumbani ni kwetu, lakini mida yetu ya kufanya ibada haifanyi nini? Haieleweki. Tunawachanganya malaika, tunaichanganya mbingu. Utaratibu unaopaswa kutumika ni huu. Ieleweke kwamba ni lazima tufanye ibada asubuhi na jioni, alafu weka saa, weka wakati. Mwinjilisti Singa alisema asubuhi tuache uvivu. Asubuhi na jioni, alafu asubuhi na mapema. Si mnakumbuka? Asubuhi na nani? Na mapema. Na mpendwa, ikiwa hujawahi kujaribu, siku moja jaribu. Jaribu. Siku amka mapema, fanya ibada na familia, alafu gawane majukumu. Wanaoenda waende, wanaobaki wabaki, muendelee majukumu yenu. Utaona hiyo siku inavyoenda kirahisi na kiepesi na kwa utukufu. Wakati fulani tunaingia kwenye vikao hata vya kanisa na hata kwenye majukumu mengine tukiwa tumeshavurugana huko mwanzo. Alafu mwenyekiti wa kikao cha baraza la kanisa, eti tumeanza sisi watano, wamekuja wachelewaji rundo, halafu ndo kila mkono anawapa hao, kila mkono anawapa hao. Mwisho mnaanza kugombana kwenye kikao. So wamekuja wamechelewa, utukufu mlioanza nao hawana. Na wakati fulani tunakosa mibaraka kwa sababu tunachengana na mibaraka. Tunajua kwamba shule ya Sabato inaanza saa ngapi wapendwa? Saa 2. Darasa gani inaitwa? Kikosi? Darasa la walimu. Lakini ni sharti aende mwalimu tu? Wote. Lakini utashangaa Msabato anakuja shuleni kanisani saa ngapi? Saa 4. Vikosi vimalizika ndio anakuja. Ananyata nyata. Kama ile wimbo wa Sweetie Sweetie. Ananyata anakuja. Alafu alivyo anataka asikae kule na amechelewa, alafu hataki kukaa kule, anapiga kwata. Jeshi tembea, anatembea pu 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 titi mbele huku. Alafu amepiga yale mnaita nini? Gonga. Gonga. Chaka, chaka, kiti, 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 kiti. Alafu huyo anataka utukufu, anataka baraka, anataka abarikiwe. Maagizo ya Bwana itawezekana? Sidhani kama itawezekana. Wapendwa, ili iwezekane ni sharti tupange mpango ulio mzuri wa kuwa karibu na Bwana wetu, kuanzia madhabahu ya nyumbani na madhabahu hapa mahali pa kumtukuza Bwana wetu. Haleluya. Tuje. Tukisema tunaanza saa 10, saa 10:30. Tuje saa 10:30. Tukisema tunaanza alfajiri saa ngapi? Saa 11:30. Tuje saa 11 na itukute hapa. Ndivyo walivyofanya wana wa Israeli. Ibada zao zilikuwa hazina muda wa kubadilika badilika. Badilika badilika. Mama amechelewa kupika, tunasubiri mpaka tugonge msosi. Tugonge menyu. Ndo mama amechelewa siku hiyo, amepika hata saa 3. Tunagonga menyu taratibu, kwa utaratibu kabisa, tunakuja kuomba saa 5.
Alafu mkienda kulala sasa ndio yanaanza vile vituko. Mara watoto wanaita nyoka ananifukuza. Kwa sababu walinzi wetu hawapo ndani ya nini? Ya nyumba, mko peke yenu tu hapo. Sasa ili wawepo ni sharti tuwe na muda huu ueleweke, hata mkichelewa kupika siku hiyo. Na utaratibu mzuri wa kufanya ibada, wapendwa, ni kabla ya kula. Haleluya. Pangeni kufanya ibada majumbani kabla ya kula. Makuhani wasaidizi, hivi ni akina nani wale? Makuhani wasaidizi ni akina nani? Watoto. Kuhani mkuu ni nani? Baba. Msaidizi wa kuhani mkuu ni nani? Cheza nafasi yako vizuri. Ukifanya vizuri, utasoma kitabu cha Wazee na Manabii, sehemu ambayo inamhusu Musa. Utaona majukumu ya mama yake na Musa alivyofanya majukumu yake vizuri na akaleta utukufu. Haleluya. Kwa hiyo wewe mama ukisimamia majukumu yako vizuri, utaleta utukufu nyumbani vizuri, mambo yataenda vizuri, baba atakuwa ananawiri tu. Sasa zingine ndio mnatuvuruga. Baba amefika nyumbani, anavurugwa, mambo yanavurugu. Sasa mpaka na kuku wanapigwa. Paka akipita teke. Kumbe alivuruga ni nani? Kuhani msaidizi. Kuhani msaidizi. Alafu miili yetu ilivyo ya ajabu, makuhani wasaidizi hawa wengi wao hawaisiki njaa mapema. Hawaisiki njaa. Alafu baba ameenda huko kwenye kibarua, amepiga zege na hela ni kidogo, akasema ngoja niibinye hii, nije nikagonge msosi nyumbani, alafu nije nigonge kazi. Anafika nyumbani na huku kumenuna. Utafurahi wapendwa? Yaani furaha ya hivyo ni ngumu. Mahusiano yanaanza kukatika, mnyororo wa mahusiano unaanza kukatika, na mwisho tunaanza kutafuta mchungaji aje atengeneze nini? Ndoa. Mchungaji, hey, njoo, ndoa yangu imeparaganyika. Kumbe wewe mwenyewe unaparaganyisha ndoa yako. Simamia majukumu. Haleluya. Jua mume wako anapenda kula nini, anapenda kunywa nini. Mume wako anapenda kula kisamvu, wewe kila siku na machinese. Mboga yenyewe inaitwa Chinese. Chinese. Wakati mnajua wa Chinese hawanaga mpangilio. Mchinese anakuwa anakwambia wewe ukitaka kinanda cha bei nafuu, mimi nakupa. Ukitaka simu ya bei nafuu, mimi nakupa. Ukitaka simu yenyewe kabisa OG, nakupa. Ah, mnajua OG? Nakupa. OG ni OG. Si ndio inaanza na O and then G. Yeah. Sasa nyinyi mnasema original. Sawa. Ukitaka simu original anafanya nini? Anakupa Mchina. Mwisho tukajua kwamba Wachina wanatengeneza vitu vya ajabu. Hapana, wana vizuri kabisa. Sasa unachukua mboga yenyewe ile. Imewachosha huko kwao wakaileta huku kwetu. Itakuwa kizuri kweli? Mume wako anataka kisamvu, wewe na machinese. Hivi mahusiano yatakuwa vizuri? Unaanza kukatisha hiyo cheni. Ijenge hiyo cheni. Yesu yu ndani ya mama. Kweli kweli. Yesu yu ndani ya mama. Kweli nyumba salama. Msaidizi, kuhani msaidizi akishikilia nafasi yake vizuri, nyumba inakuwa salama kabisa. Maombi yatafanyika kwa muda mwafaka. Na ukitaka kumjua vizuri, nenda kitabu cha Methali. Methali ngapi? Amina. Kumbe kweli akili ni nywele. Haleluya. Hata kuimbisha hapa anaimbisha vizuri. Mungu ambariki sana. Nenda Kwenye kitabu hicho cha Mithali 30 na ngapi, utaona sifa za huyu mama. Anawahi kuamka asubuhi na mapema. Sifa ambazo tuliambiwa na mwinjilisti. Si mnakumbuka? Hii kama pata fanyaje? Anza na Bwana, maliza na asubuhi, anza na Bwana. Jioni maliza na. Niwapitishe kidogo kwenye kitabu cha Wazee na Manabii. Tuone namna ya pekee ambavyo tunafananishwa na wanyama ikiwa hatufanyi maombi asubuhi na jioni. Kitabu cha Wazee na Manabii sehemu ya kwanza, ukurasa 142. Sehemu hii ni sura ya 12 ambayo inahusika na maisha ya mtumishi wa Mungu Ibrahimu akiwa Kanaani. Haleluya. Sasa sehemu hii aya inapoanza aya ya kwanza katika ukurasa huo inasema, katika nyumba nyingi sana maombi yanapuuzwa. Katika nyumba chache sana, katika nyumba chache sana maombi, wazazi wanajisikia kwamba hawana nafasi kwa ajili ya ibada ya asubuhi na jioni. Hawawezi kutenga muda mchache, muda mwingi. Hawawezi kutenga muda ili kutumika katika kutoa shukrani kwa Mungu kwa sababu ya wingi wa rehema zake, kwa baraka ya mwanga wa jua na manyunyu ya mvua ambavyo husababisha mimea kusitawi, na kwa ulinzi wa malaika watakatifu. Hawana muda wa kufanya maombi ili wapate msaada wa uongozi wa Mungu na kwa ajili ya uwepo wa kudumu wa Yesu katika nyumba zao. Wanakwenda kufanya kazi. Wanakwenda kufanya kazi kama vile ng'ombe na farasi wanavyokwenda. Sikiliza, tunaenda kufanya kazi kama vile ng'ombe na nani na farasi wanavyokwenda, kwa sababu wao hata yule bwana wao anayewatunza pale nyumbani hawawezi kumshukuru. Na wewe kama huwezi kumshukuru baba asubuhi na jioni, wafananishwa na ng'ombe, mbuzi, punda, farasi. Je, uko tayari kufanana na ng'ombe? Wapendwa Bukaga, mko tayari kufanana na ng'ombe kwa kukosa tu shukrani za asubuhi na jioni? Mko tayari? Kwa hivyo turejee madhabahuni, tuanze upya. Tuanze upya. Ninakatisha baadhi ya maeneo. Anasema mwana wa Mungu alitoa uhai wake ili kuwakomboa, lakini wanauthamini wema wake mkuu kwa kiasi kidogo sana kuliko vile wafanyavyo wanyama wanaotoweka. Kumbe ikiwa hufanyi ibada asubuhi na jioni, wanyama wanaotoweka au punda, ng'ombe, punda, mbuzi, farasi wanafanya vizuri zaidi yako. Kuna namna ambavyo wanafanya. Nasema, hebu baba kama kuhani wa nyumba awasilishe juu ya madhabahu ya Mungu dhabihu za asubuhi na jioni, wakati mke na watoto wakiungana naye katika maombi na kusifu. Katika nyumba kama hiyo Yesu atapenda kukaa. Yesu atapenda kukaa. Kutoka katika kila nyumba ya Mkristo, nuru takatifu inapaswa kuangaza. Upendo unapaswa kuoneshwa kwa vitendo. Unapaswa kumiminika katika kila mahusiano yote ya nyumbani, ukijionyesha katika wema wa kujali, katika uungwana wenye upole usio na ubinafsi. Kuna nyumba ambazo kanuni hii inafuatwa, nyumba ambazo Mungu anaabudiwa na upendo wa kweli kabisa unatawala. Kutoka katika nyumba hizi, maombi ya asubuhi na jioni hupanda juu kwa Mungu kama uvumba Wenye harufu nzuri. Haleluya.
Amen.
Na rehema na baraka zake umshukia muombaji kama umande wa asubuhi. Kitabu cha Wazee na Manabii, ukurasa wa 142, sura ya 12. Tununueni vitabu. Haleluya. Tununueni na tuvisome. Nunueni vitabu. Anza tu kidogo kidogo. Mimi nilianza kidogo kidogo. Nimefikisha vitabu karibu 200 vya kanisa. Karibu 100 ngapi? Vinakaribia. Vile vitano vya muhimu vyote ninavyo. Juzi mwinjilisti alikuwa amefunua vitabu pale, nilijikuta sina vingapi tu. Nuru Safarini na kingine kimoja kidogo ndio sina. Vingine vyote ninavyo. Sio kwamba nina hela. Unachokifanya unaongea, tunajenga tu mahusiano na wainjilisti wa vitabu. Haleluya. Akikuwa shakupa kitabu kina 25,000, kina 10,000 na kitu, wewe unatanguliza ulicho nacho, alafu unaendelea kulipa na kukamilisha deni, kuna shida? Mwisho unakuwa na vitabu. Haleluya. Jengeni namna hiyo, lakini nyumba zetu ili zifanye ibada asubuhi na jioni, tunapaswa kuwa na upendo wa vitendo ndani yetu. Baba na nani? Na mama. Baba na mama. Changamoto tu imekuja, shetani amekuwa mjanja mno. Yaani anavuruga mpaka vitu vitakatifu. Baba siku hizi kukaa na mama kula, napo wanaogopa watoto. Watoto wenyewe wamewazaa wao, alafu wanawaogopa. Mgeni tu amefika hapo nyumbani, naye mnamuogopa. Baba amekuja kuwasalimia, naye mnamuogopa. Kwa hamjui tu, baba angewaona mnakula pamoja angefurahi mpaka tumboni. Ha, mjui furaha mpaka tumboni. Kwani nyinyi mkipata mshtuko hamsikii mshtuko tumboni? Ha. Tena ukitaka kujua kwamba ameugua, wewe mtishe tu. Subiri tu akae, mtishe kabisa, mtishe, akitikishika anatetemeka, alafu anakuambia wewe, wewe. Anaenda ofisini na anasaini kabisa huko. Sasa baba angewaona mnakula pamoja, angefurahi mpaka wapi? Watoto je? Wangechukia? Wangechukia? Washiriki wangechukia? Kama unachukia Mungu na akukemee. Unachukia baba anamlisha mke wake, kinakuchukiza nini? Unachukia mama anamlisha mume wake, kinakuchukiza nini? Na changamoto ipo, kuna wanaume wapendi wana wa kike, si ni kweli? Wana wengine mama ametenga chakula, anaambia baba, sogea tukae hapa tule, au amepeleka mbele yake kabisa. Halafu vitu vingine vinatengenezwa hapa hapa duniani, wapendwa. Hivi mnajuaje kama huko tutaoa? Mnalijua hilo? Eh? Mna uhakika nalo? Lesoni iliyopita ilituambia hatuna uhakika nalo. Kwa sababu Yesu alikataa. Anasema huko hakuna kuona, lakini mahali fulani tunaambiwa kuna kuona. Kanisa ikaamua kutupa rejea tosha. Hatuna uhakika nalo. Sasa unajuaje? Kumbe raha zote zinaishia hapa. Mpe raha mwenzio. Si ni nyinyi wawili tu. Na hiyo raha ikitengamaa hapo, madhabahu yanakamilika. Haleluya. Wewe unafikiri utapataje wazo la kuja kujenga kanisa, kutoa pesa 250,000 ya nguzo moja ikiwa mjaongea na mama? Itawezekana? Kwa hivyo lazima hao watu baby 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 wapetiane petiane pale, mambo yaende vizuri, alafu wanakuja sasa. Sema unajua pale kanisani ile nyumba ni ndogo. Yaani natamani siku moja iwe kubwa. Mimi nikae huko, wewe ukae huko, alafu tuimbe ule wimbo wetu wa harusi. Vijana wanachukia eti. Ishini tu vizuri, Mungu atawajalia. Mtakuja kuoa na wake na waume na Bwana atatukuzwa.
Mipango mizuri inaanzia kwenye nyumba nzuri, nyumba iliyotulia, nyumba yenye amani na kadhalika. Kanisa lenye amani ndio inakuwa na njozi kubwa pana za kuendelea, kama ilivyo kanisa la Bukaga. Haleluya. Nafikiri kama mngekuwa hamna amani, hamna umoja, mngekuwa na njozi ya kujenga kanisa? Yaani leo Benja akiwa mzee wa kanisa atasogeza sogeza kwenye madirisha. Akija Bwana kuwa mzee wa kanisa anasema hiyo sio njozi, mimi nataka makundi. Makundi, tujazalishe makundi mengi kule. Au tuweke sofa, kila mshiriki akalie sofa, njozi yangu. Kila mtu anakuja na njozi yake. Hapo kuna umoja? Hapana. Kumbe mkisha kuwa na amani, mkisha kuwa na upendo, mkisha kuwa madhabahuni pa Bwana na mkarejea kwa ukamilifu, mambo yote yanaenda vizuri. Njozi ikishaletwa na mtu, baadaye inakuwa ya kanisa nzima, tunalitekeleza. Ndipo mnakuwa na njozi sasa ya kuwa na mtaa wenu. Ndipo mnakuwa na njozi sasa ya kutenga Nyanama. Mnakuwa na njozi sasa ya kutenga Lundwe. Hongereni kwa kunisaidia. Mlikuwa mnajua tu mtalikosea. Wapendwa, mwenye sikio amefanya nini? Bwana atusaidie. Tumuombe Bwana leo hii atusaidie katika hilo. Wala haihitaji ujuzi. Nani alienda kozi? Nani alienda Arusha kwenda kusomea kuomba? Nani alienda? Au mlienda kwa Pasta Shujaa, mtaalamu wa nyimbo eti? Mlienda akafundisha kuomba? Si kwa neema ya Mungu, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu mmejikuta wote mnaweza kuomba. Na kila mtu kwa namna yake. Na hatujadili ombi la mtu. Yaani ukiona kuna kitu kinakusukuma kujadili ombi la mtu, mwambie Mungu nisaidie. Acha aombe. Ikiwa ni kidogo, ikiwa ni kwingi, acha aombe. Haleluya. Wapendwa, Bwana atusaidie kufanya upya msimamo wetu wa ibada ya asubuhi na majumbani. Mzee wa kanisa, kwa jina ya watu wale ambao
Pasiye juu mbinguni, asante Muumba mbingu na nchi. Kwa rehema zako na upendo wako umekubali tushuke miguuni pako, tukiwa wanyonge wadhaifu ambao hatustahili kabisa machoni pako. Tunakusihi usamehe dhambi zetu, halafu kubali kutujibu maombi yetu. Yesu, umetuagiza katika ulimwengu huu kuihubiri Injili ulimwenguni kote. Injili yako itakapopenya ulimwenguni, ndipo utakaporudi mara ya pili kutufuata katika dunia ya dhambi. Lakini Baba, kuna sehemu mbalimbali ambayo Injili haijapenya, ambayo wana wako hawajapata ujumbe wako. Yesu mtakatifu uliyeketi juu mbinguni, kuna sehemu ambayo Injili imefikia watu wachache sana. Ninakusihi uweze kutuma watu wako waweze kuingia sehemu hizo na kupeleka Injili yako Baba. Watu wako ni wengi ambao wako katika ulimwengu huu, nchi mbalimbali, lakini Baba Injili yako inashindwa kufika. Lakini Baba, kwa wale wachache ambao wameipata Injili yako hiyo, wasaidie Baba kuwapatia ujasiri ili waweze kuieneza kwa wenzao wengi sana ambao hawajapata hiyo Injili Baba. Lakini hata sisi hapa tulipo tunaonekana kama vile Injili yako inaenea, lakini Baba bado haijaenea. Tunakusihi hata sisi utuamshe tuweze kueneza Injili yako sehemu mbalimbali. Na Baba, watu wako ambao tunakufahamu, tusikufahamu tayari tukakaa tukatulia Yesu. Hapo ndipo tunapofeli, maana tunapokujua tunajua tumefika, hatukumbuki walioko nje. Sasa Baba, tupatie moyo wa kukumbuka wito wetu tulioitiwa katika ulimwengu huu, ili tufanye na kwa nafasi zetu, ili Baba uweze kurudi hapa duniani mara ya pili. Yesu, hizo nchi unazifahamu kabisa mwenyewe. Mimi ile nisiwezi kujua, hata mtumishi wako anayesimama hapa hawezi kufahamu.
Na hata hatuwezi kufika huko, lakini tenda muujiza wako utakavyoona Baba, hao wana wako wafikiwe na Injili ili urudi hapa duniani tukapumzike mbinguni. Yesu, tenda hivyo na kuzidi hapo nilipoomba, pale ambapo sijafikia, malaika wako wanaojua kuomba kwa kuugua watuombee kwa upendo wako, kwa jina la Mwana Kristo Yesu, amina.
Amen.